Kwa majina naitwa WP 6163 PC Veronica Leonard, niko kituo cha polisi pale Central Nyamagana. Nipo kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Mimi ni mzazi na nyinyi ni wazazi, wote ni walezi wa watoto. Swala zima linalohusu watoto linatuhusu wote, mimi, wewe na yule. Sasa hivi kumezuka wimbi kubwa. Walimu, naomba mnisikilize vizuri. Nyinyi ndio mnaotulelea watoto wetu. Sisi tunapata muda mchache sana wa kukaa nao majumbani. Watoto wetu sasa hivi mashuleni, naomba sana walimu mnisikilize vizuri, nimerudia tena. Kumezuka wimbi la watoto baadhi ya mashule, watoto wanacheza vikoba. Mnanielewa wazazi wenzangu? Wimbi kubwa la watoto wanacheza vikoba mashuleni. Sisi ni askari wa dawati, tunafanya elimu baadhi ya mashule, tunapita mitaani, tunatoa elimu sehemu mbalimbali, tunakutana na mengi. Jamani, naombeni ili mnisikilize vizuri sana. Watoto wetu wanacheza vikoba, watoto wetu wana kabineti zao za uongozi wa vikoba, wana mweka hazina, wana makatibu, wana wenye viti, na mpango mkakati wao ni kugawana mwisho wa mwaka kama sisi mama zao ambavyo tunafanya huko mtaani. Inawezekana swala hili linafanyika shuleni kwako, mwalimu hujui wala uongozi wa shule haufahamu. Lakini pale ambapo tunakutana na watoto, tunakaa nao, tunaongea nao kwa ukaribu, tunayapata mengi sisi, hasa sisi askari tulioko kwenye madawati yetu. Na waombeni sana wazazi, hili swala linachangia watoto wetu kufanyiwa ukatili wa kingono. Mtoto anacheza vikoba, mtoto anawaza nitapata wapi pesa, pengine nyumbani anaiba, mzazi hajui. Wazazi wetu tumekuwa busy, wazazi wenzangu tumekuwa busy sana katika utafutaji. Lakini je, katika utafutaji huu tunamlinda yule tunayemtafutia? Hilo ndo swali la kujiuliza. Mzazi, cha kwanza unatakiwa umlinde mtoto unayemtafutia, kwa sababu bila yeye huna sababu ya kutafuta. Wazazi tuko busy, mtoto anaiba hela nyumbani, pengine anaweza asiibe hela nyumbani, lakini mtoto huku ana hatua ndefu ya kutoka nyumbani mpaka pale shuleni, ni hatua ndefu kidogo. Sio watoto wote wanapanda magari ya shule, sio kweli. Kuna watoto wanatembea hatua fulani kutoka nyumbani kuelekea shuleni. Hapa katikati ni kitu gani kinamkuta ili aweze kupata ile pesa ya kucheza vikoba? Atashawishiwa na muuza chipsi, atashawishiwa na dereva bodaboda, atashawishiwa na vijana wabaya huko mtaani, kwa sababu ya shilingi 500 ya kupeleka shuleni akacheze vikoba. Tumeshakutana na hii changamoto shule zaidi ya 4 ndani ya mkoa huu wa Mwanza. Jamani, natoa rai wazazi wenzangu, tuwe makini sana sana.
Kwa majina naitwa Madam Violet Wankuru Felix. Mimi ni mmiliki wa shule ya Briva Angels, iko Kabusungu. Tuko jirani na hospitali ya wilaya ya Kabusungu. Unajua saikolojia ya mtoto huwa watoto wetu sana sana tuseme kizazi hiki ni watoto ambao ni very creative. Yaani ni mtoto ambaye anabuni na yani anachokiona ndicho anachokifanya. Pale nyumbani ukiangalia wazazi sasa hivi tuko very busy, tunatafuta maisha. Mtoto anasikia, hata sisi wenyewe wazazi tunadiriki, unamwagiza mtoto, chukua hii hela mpelekee mama fulani, mwambie ni ya vikoba, anipelekee kwenye kikundi. Yule mtoto anajifunza nini? Kumbe mama anatunza hela, kumbe kuna kitu kinaitwa kikoba. Hiki kikoba kumbe ni lazima upeleke nini? Hela. Ndio maana mama kanipa hela, nimfanyeje? Nimpelekee. Kwa hiyo yeye atakaporudi ataanza kuangalia, mama naomba 200 ya kula shuleni, mama naomba 50 ya kula shuleni. Na yeye atashawishi wenzake katika labda break time, lunch time, whatever. Atatafuta muda wake. Then akishawashawishi na wale walishasikia hicho kitu labda kwa wazazi wao au kwa ndugu wanaoishi nao kama jamii, na wenyewe watataka ku practice, tufanye kama mama zetu wanavyofanya. Tukifanya kama mama zetu wanavyofanya wanapataga hela. Kwa hiyo na anakuwa na copy na kupaste, mwisho wa siku na yeye anakuja ku practice.
Mimi naitwa Masud Hussein, natokea Morning Star Nyasaka. Lazima kuajiri watu ambao wana maadili.
Kama mtu hana maadili, kuajiri tu kuchukua watu. Unajua changamoto inayochukua kubwa sana ni kwamba tunaajiri watu ambao hatuwajui na hatujui katoka wapi, katoka kwenye familia gani. Kwa hiyo swala la usema la ushirikiano ni swala bora sana, ndio ambalo litatusaidia sisi kuweza kumove kuokoka kupata matatizo haya ya watoto kupata kucheza vikoba, watoto wengine kujifunza matusi ambayo sio mazuri, kutoa lugha ambazo sio sahihi, na ile alisema kutengeneza ile club shuleni, hilo ni swala la zuri sana. Jeshi la polisi tunalishukuru kwa kweli, na tunalishukuru sana kwa sababu lina sisi wenyewe ni wamiliki wa vyombo vya moto. Kwa hiyo jeshi la polisi linatusaidia sana katika masuala yetu ya usalama barabarani. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunamshukuru Kamanda RPC, ametupa picha nzuri ya kuweza kuendelea katika shughuli zetu za kila siku za katika shule zetu ambazo tunafanyia kazi.
Ninyi kama wamiliki, mameneja wa shule hizi, waombe lete barua kwa mkuu wa polisi wa wilaya, kwa kamanda wa polisi wa mkoa, waweze kutoa elimu katika shule zenu, ili elimu hii waliotoa inayohusu mambo ya ukatili wa kijinsia na watoto, elimu hii iweze kuwafikia watoto moja kwa moja. Elimu hii iweze kuwafikia moja kwa moja mapatroli na madereva. Lakini elimu hii muweze kuipata ninyi ambao ndio wamiliki wa hizi shule. Elimu hii iweze kuwafikia pia wazazi. Ni imani yangu kwamba baada ya kikao hiki nitapokea barua nyingi za mialiko, na mimi niwaambie, niwahakikishie, barua ikitinga kwangu kuomba uelimishaji wa dawati lolote kati ya haya, mimi nitakuwa tayari, sitachelewa hata dakika mbili kuruhusu, ili waje waweze kuwafikishia elimu. Na kazi yangu nyingine itakuwa ni kuboresha. Ukiomba dawati la uelimishaji mambo ya usalama barabarani, mimi nitatoa viongozi wale au askari, lakini nitaboresha, nitaongeza thamani kwa kuita wadau wengine wa mambo ya usalama barabarani. Kwa mfano, wako wenzetu wa LATRA hapa, lakini na wadau wengine wengi tu ambao wanaweza wakapanua wigo katika kufikisha elimu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto, elimu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto, kwa wakina mama ambao wanatumia barabara ili wasifanyiwe ukatili. Lakini hali kadhalika nitakuwa tayari kuongeza thamani sasa ya uelimishaji huo kwa kuwashirikisha maafisa kutoka ustawi wa jamii ambao tunafanya kazi pamoja na NGOs nyingine za serikali na zisizokuwa za kiserikali, ili elimu hiyo iweze kuwa bora. Tunajua mna vipindi vingi vya kuwafundisha wanafunzi, lakini niwaambie masomo haya, elimu inayohusu ukatili kwa watoto, kwa wakina mama, ni ya muhimu sana. Pengine umuhimu wake unafanana na masomo mengine ambayo watoto huyapata mashuleni.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.